Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu unayependa kufuatilia TV ya Kweli ya Milele. Haya ni makundi, yako makundi kama 8 kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Tunaamini mtu anakuwa kwa kusoma neno la Mungu, kwa kushirikishana, kwa kueleweshana, na mahali ambapo anakuwa na swali anapata wasaa mzuri wa kuuliza. Hivi sasa tuko kitabu cha Yohana sura ya 8. Haya unayaona ni makundi ambayo kila mmoja yupo kwa ajili ya kujifunza, kama neno la Mungu linavyosema, enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kanisa letu tunajifunza neno la Mungu, tunaamini ndio wajibu pekee wa kila muumini aweze kuweza kuijua kweli, ambao mwisho wa siku ataweza kuishi maisha matakatifu, maisha ya kufuata neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Amina. Wakilishi wawili ama watatu kwa ajili ya kuwasilisha ambacho wamejifunza kama kundi.
Ila matendo unayotenda si kwa ajili ya Mungu, unamtukuza Ibilisi. Kwa hiyo tunatakiwa ukiwa umeokoka utende yale ya kumpendeza Mungu.
Karibu uweze kusikiliza kila ambacho wanafunzi wa Yesu walijifunza kutoka kitabu cha Yohana
Unaweza ukawa umesema umeokoka, ila
Husikia kutoka kwa
sura ya 8.
unayotenda
Mungu, na
Ubarikiwe.
sio kama mtu aliyeokoka.
mtoto wa Ibilisi husikia kutoka kwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Karibu mtumishi uweze kuelezea.
Bwana Yesu asifiwe. Hii tunapata kwenye mstari wa 38, niliyoyaona kwa Baba yangu, niliyoyaona kwa Baba yangu ndiyo niyanenayo, nanyi hivyo hivyo mlioyaona na kusikia kwa Baba yenu ndiyo myatendayo.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa umeokoka, ila matendo unayotenda si kwa ajili ya Mungu, unamtukuza Ibilisi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa ukiwa umeokoka utende yale ya kumpendeza Mungu.
Mm. Amen.
Unaweza ukawa umesema umeokoka, ila yale unayoyatenda sio kama mtu aliyeokoka.
Mm. Yes.
Ukiokoka unatakiwa ufate mafundisho ya Mungu na uenende katika njia ya kumpendeza Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amin.
Yes.
Alafu pia tumepata pointi nyingine inasema kila tunachokifanya kiwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hii tunapata kwenye mstari wa 50. Yesu alisema, wala mimi siutafuti utukufu wangu, yupo mwenye kutafuta na kuhukumu.
Mm.
Tunatakiwa kila tunachokifanya tumtambulishe kwanza Mungu, tutafute kwanza utukufu wa Mungu, ndipo Mungu atatutukuza, ndipo Mungu atatutambulisha.
Mm.
Kila unachokifanya kazini, kila mahali, tunatakiwa kwanza tumtambulishe Mungu, watu wamjue Mungu wako, naye atakutambulisha katika maisha yako.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes. Yes.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tumejifunza pointi nyingine ambayo ni ya mwisho, hukumu ni juu ya Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tumeona katika sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 4 hadi ule wa 10.
Mm.
Kama kundi tumejifunza kumbe hukumu anayestahili kutoa ni Mungu pekee.
Mm.
Tukisoma kuanzia mstari wa 4 hadi ule mstari wa 10, tunaona hawa watu ambao walimleta mwanamke wakiwa wamemkamata akiwa anazini.
Mm. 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 Mm.
Walimleta kwa Yesu kwa ajili ya kumhukumu.
Mm.
Lakini ukisoma pale Yesu anawaambia, je, katikati yenu nani ambaye anaona hana dhambi ndani yake?
Mm.
Lakini wote walipofikiri na kuona dhamiri zinawahukumu kwamba wana dhambi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hapa tunajifunza kumbe sisi wanadamu hatupaswi kumhukumu wanadamu.
Amen.
Anayestahili kumhukumu wanadamu ni Mungu pekee.
Amen.
Maana Mungu ndiyo mkamilifu na Mungu ndiyo mtakatifu.
Mm. Mm.
Sisi wanadamu tunapaswa tu kuomba toba na kuweza, tunapoona mtu anafanya uovu ni wajibu wetu kumshauri na kumwombea. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Hatujapewa mamlaka ya kumnyoshea kidole kwamba wewe unatenda dhambi, hapana, bali kumwombea na kumwombea kwa Mungu na kuweza kumshauri na kumpa ushauri mzuri ili aweze kurudia njia zake Kwa uzuri.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hiyo mstari lakini alipomsamehe Yesu yule mwanamke akamwambia usitende dhambi tena. Kwa nini namwambia hivyo? Tukajifunza kwamba msamaha ili ukamilike lazima kile unachokitubia lazima ukiache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Point.
Kila ambacho unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba toba, kila ambacho umekitubia lazima ukiache. Unapokiacha na Mungu ndipo anaondoa ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mahali ambapo tunapoomba toba, lazima kila ambacho tumekitubia tuweze kufanya juhudi kukiacha, na Mungu ndipo atakuwa pamoja nasi na kutusamehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Makofi kwao. Amen. Kuna dhambi umeitubia, ili iondolewe lazima uiache. Aungamaye na kuacha atapata rehema. Kwa hiyo ukitubu maana yake maanisha kuacha, usirudie tena. Ndipo msamaha unakuja kwako. Karibu Yuda, nilikuwa naongea nafikiri Yuda mmefika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi kama Yuda tunamshukuru Mungu, tumesoma, tumeelewa na tumepata pointi tatu. Kila mmoja ataelezea pointi moja moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yetu ya kwanza inasema kuna tofauti kati ya ukweli na kweli. Karibu mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pointi yetu inasema kwamba kuna tofauti kati ya kweli na ukweli. Tukisoma Yohana 8 kuanzia 5 inasema, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Naye wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kujiinua akawaambia, yeye asiwe na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Pia tunaendelea kusoma 31 na 32 inasema, basi Yesu akaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli
Itawaweka huru.
Itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu ni kweli katika Torati ya Musa, yani ni ukweli kabisa, ilisema hivyo kwamba atakayefanya kitendo hicho apigwe mawe mpaka afe. Lakini hawakujua kweli. Kweli ni neno, hawakulijua neno, hawakujua ukweli. Yaani walijua ukweli, hawakuijua kweli ya Kristo inasemaje juu ya hilo jambo. Na ni dhahiri leo katika maisha tunaoishi, mshtaki wetu Ibilisi anatushtaki kwa sababu anaujua ukweli wa maisha yetu. Anakujua namna ulivyo. Yamkini unaenda hospitali, ni ukweli kabisa, daktari anakuambia unaumwa, una kansa, una nini, ni ukweli, vipimo vinasema. Lakini kweli ya Mungu inasemaje juu ya hivyo vitu?
Amen.
Ni lazima kama waamini, kama Wakristo, tujue kweli zaidi kuliko kujua ukweli.
Yes.
Na hiyo kweli itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Point. Hallelujah. Ukweli kabisa, hajakosea, lakini ukweli unasemeje? Nimependa hiyo.
Amen. Pointi yetu ya pili inasema neno la Mungu ni msingi wa kila mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeiona hili kwamba tunaona wanafunzi wa Yesu, yani wale Wayahudi waliomwamini Yesu. Tukajua kwamba kumbe haitoshi tu ninapomwamini Yesu nikaokoka, bali natakiwa niweke juhudi za kulisoma neno la Mungu, nitafute juhudi za kujifunza ili kuweza kusoma na kumwelewa Mungu. Tunaona hapa anawaambia wanafunzi waliomwamini. Tunasema aliposema hayo wanafunzi wakamwamini. Walipomwamini wale Wayahudi, lakini ukishuka chini anawaambia wale waliomwamini. Anaanza kuambia mkijua kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Wanaanza sasa kumuuliza, sasa hatujawahi kuwa watumwa. Kwa hiyo tunaona ndio wamemwamini, lakini bado hawamuelewi kwa sababu hawaijui kweli, hawalijui neno la Mungu. Kwa hiyo tukajifunza kama Yuda kwamba tunapookoka tusitulie tu kwamba tayari nimeokoka, nimeamini. Bado iwekwe juhudi ya kujibidiisha kulisoma neno na kujifunza ili kuweza kumwelewa Mungu.
Amen.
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 Pointi ya tatu inasema tusiwe watu wa kujihesabia haki. Mtumishi karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajua katika hii sura ya 8 tunaona tofauti kati ya ukuhani wa Haruni na ukuhani wa Yesu Kristo.
Mm. Mm. Yes.
Sababu kwenye Waibrania sura ya 7 mstari wa 11 12 inasema kwamba sisi tupo katika ukuhani mpya wa Kristo ulio katika mfanano wa ule wa Melkizedeki.
Yes.
Umeona? Sasa ukuhani huu wa Yesu Kristo wenyewe unahukumu moyo, hauhukumu matendo ya mwili.
Amen.
Sasa na chochote kinachoenda kuhukumu moyo ni ile kweli ya Mungu.
Amen.
Kama alivyosema dada pale. Na hii kweli ya Mungu unaweza pia ukaiona kwenye Zaburi 119 mstari wa 142. Inasema kwamba haki yako au sheria yako ndiyo kweli. Sasa sheria yako wewe Mungu alipokuumba, je, ilisema kwamba wewe unatakiwa ufe kwa kansa? Umenielewa? Sasa pale walichokifanya pale, nadhani hii ni shetani mwenyewe alikuwa yupo kazini. Walikosa makosa yote ya kumlekea Yesu, wakamletea kosa lile la uzinzi, wakijua kwamba kuna tofauti kati ya uasherati na uzinzi. Kwa Kigiriki kuna tofauti kati ya pornea na morchea. Sasa hii uasherati ni makosa yote yanayohusisha hisia za kimapenzi yote unayojua wewe duniani yote, kujichua, usagaji, kila kitu unachokijua wewe kinakaa ndani ya uasherati. Lakini ndani kule uasherati kwenye ile kapu ile kuna kadhambi kadogo kanaitwa uzinzi. Sasa uzinzi ni nini? Uzinzi ni pale mtu anapoenda kulala na mke wa mtu. Yaani labda mwanaume ameoa au hajaoa, akaenda kwa mke wa mtu. Ule ndio uzinzi. Sasa kosa yake ile ni kifo. Na kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hii kosa yake ni kifo, ngoja huyu tumletee hapa. Atasema nini? Umeelewa? Sasa yeye alichokifanya akarudi kule kwenye Zaburi 119 kwamba na ile kweli ya Mungu ihukumu mioyo yao wale, wakajikuta wote wanakimbia, wakamwacha yule mwanamke.
Amen.
Sasa kwa sababu ukuhani wa Melkizedeki huu juu ya adhabu ya kifo, ndio maana yeye akamsamehe.
Yes. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya kwanza tuliojifunza, duniani tuna baba wawili. Unaweza ukawa umeokoka lakini ujue baba yako ni wa uongo, ni wa ibilisi. Lakini ukawa haujijui uko kwa Yesu ni baba wa ukweli. Tunaipata katika mstari wa 12. Aliyosema Yesu akasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anitafutaye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa baba Ibilisi au baba Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipojifunza neno hili nimekuwa kiimani kwamba tunapoingia katika uzima hatuingii kwa mwili. Tutatenda mengi sana mwilini na hata tukaenda kujifanya wanafiki, mimi nimeokoka, nitavaa utakatifu kwa jinsi ya mwili, lakini ndani ni mchafu. Amen. Ndani ni mchafu, ndani kwa Mungu sifai. Amen. Kwa Mungu anaposema yeye ni baba wa uzima, tutafute huo uzima.
Amen.
Kwa sababu wengi hapa duniani tuko kwa baba wa uongo. Wengi hatutaki kuhubiriwa kweli ya Mungu. Tunataka baba wa uongo ndo atuhubirie. Bwana mbinguni tunaenda kwa kumjua Yesu. Kumbe hatumuishi Yesu. Kumjua na kumuishi ni vitu viwili tofauti. Kwa namna ya kuenenda, tuenende kwa baba aliye kweli.
Amen.
Baba aliyetuletea uzima.
Amen.
Baba aliyetuletea makao.
Amen.
Alituambia akatufariji, tujipe moyo. Ulimwenguni kuna dhiki, lakini tujipe moyo. Yeye amekuja na akaushinda huo ulimwengu na akaenda kutuandalia makao. Kama sivyo angekuwa muongo. Na ndio maana hata wale ambao Ibrahimu ambao wanamshangilia kwa matendo yake hivi leo, ni kwamba makao yapo ya milele yapo, ameenda kutuandalia.
Kuwa shetani ni baba wa uongo. Na tukasema kuwa, na imeandikwa kuwa waongo wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Na tukagundua kuwa kumbe watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema, akasema hamniamini kwa sababu nawaambia ukweli. Na wenyewe walikuwa wanataka waambiwe uongo. Kwa hiyo shetani ni baba wa uongo. Na hata kanisani bado kuna uongo. Na uongo mtu anafikiri labda Ni mpaka ni mambo makubwa. Hata kwenye simu kwa message unaweza ukadanganya. Hivi hivyo umeokoka, mtu anakwambia uko wapi, niko Kariakoo, wakati haupo. Yaani ni vitu vidogo vidogo, lakini bado vinaweza vikafanya unajua unamcha Mungu, kumbe baba yako ni shetani. Kwa hiyo pia tulijifunza Yesu alikuwa na hekima sana. Kwa sababu hebu angalia aliambiwa na pepo mara ngapi, lakini unaona alijibu kwa upole. Sasa hebu fikiria aliletewa hilo jaribu. Fikiria ingekuwa wewe umeokoka kabisa, afu mtu anakuambia una pepo. Unajua yani kama hujakaa vizuri unaweza yani ukasikia hasira. Lakini yeye kwa sababu alikuwa na hekima, alikuwa tu anajibu mimi sina pepo. Hakuongeza nini la anafafanulia kwa nini hana pepo. Kwa hiyo hiyo ni hekima ya kimungu. Pia hapa nikiongezea kuwa pia tulijifunza kuwa mshahara wa dhambi bado ni mauti. Kwa sababu unaona huyu mwanamke alikuwa kapeleka, yani wamempeleka ili akahukumiwe kifo. Zamani walikuwa na hukumu, unapigwa mawe pale pale unakufa. Lakini sasa hivi bado unaweza ukatembea katika mauti. Hufi kwa kupigwa mawe, lakini unaanza kufa kiroho. Yaani unaishi maisha machafu, lakini unakuwa na mauti ya rohoni. Yaani unakufa kifo cha kiroho kwanza kabla hakijatokea kifo cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa kuhitimisha kwenye sura ya 8 tumejifunza hiki kisa cha huyu mama tu kwamba kuna ule mstari unasema makahaba watawatangulia kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hiki kisa ni watu ambao ni viongozi wa kanisa, ni wazee, walimkamata huyu mwanamke kwa wanajua kabisa sisi tuko salama, wakampeleka mbele za Yesu. Lakini wao dhamiri zao zilipowahukumu kwamba ni waovu, badala watubu wakatoroka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kile kisa tunaona hitimisho, yule mama alitoka pale amesamehewa. Lakini wao walitoroka, hata tukwambiwa walienda wapi?
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Na sisi ni wa
Tunatakiwa kuwa na ushuhuda mzuri. Tunaona kwamba kuna wakati huu mstari wa 46 Yesu aliwaambia kwamba ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye kuwa nina dhambi? Manake tunaona kwamba katika ulimwengu huu au tunapoishi maisha yetu kuna mashahidi watatu wa maisha yetu. Shahidi wa kwanza ni wewe mwenyewe, na shahidi wa pili ni shetani, na shahidi wa tatu ni Mungu. Kwa hiyo unapotenda dhambi unafahamu kwamba kweli natenda dhambi. Sisi tunaweza tukakuona kama ni mtu mtakatifu sana, unatembea katika mwenendo mzuri, lakini kumbe kuna dhambi za ndani ambazo umezificha. Kwa hiyo namba moja, unatakiwa wewe mwenyewe ujishuhudie kwamba umeokoka. Hata shetani ashuhudie kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu, na Mungu ashuhudie kwamba huyu ni mwanangu. Lakini mstari wa 57 pia tunaona kwamba Yesu aliongea habari za Ibrahim, akasema kwamba Ibrahim alishangilia alipoiona siku yake. Lakini tunaona kwamba wale wazee wakamwambia kwamba wewe haujapata bado miaka 50. Unasemaje umemwona Ibrahim? Ndizo kesi ambazo tunakutana nazo hata mitaani. Unaenda kumshuhudia mtu una miaka 20 au 25, unaenda kumshuhudia mzee wa miaka 60. Anakwambia wewe umemjulia wapi Mungu? Au umemwona wapi? Unaambia wewe umezaliwa juzi, umenikuta mimi. Sasa unaniambia habari za Mungu. Kwa hiyo ndizo kesi ambazo tunakutana nazo hata sisi wenyewe, lakini hawafahamu kwamba neno la Mungu limetangulia kuliko wanadamu wote.
Amen.
Neno la Mungu linadumu hata milele pia.
Amen.
Lakini jambo la tatu,
Jambo la tatu.
tusihukumu tusije
Unataka umalize yote mwenyewe, eh? Matatu, mawili.
Amen.
Malizia alafu tampa yule pamaliza.
Amen. Tunajifunza kwamba tusihukumu tusije tukahukumiwa, lakini tukawa tumekoti pia kitabu cha Mathayo 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Na anasema kwamba iondoe kwanza bolti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe, ndipo ukaone vyema kukitoa kibanzi katika jicho la mwenzio. Tunaona kwamba wale watu walienda kuhukumu yule mwanamke, lakini wao wenyewe walikuwa na dhambi ndani yao. Basi Mungu awabariki, nitampa na dada yangu aendelee.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalizie kwa pointi mbili. Ya kwanza, mchango wa baba kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasoma hiki kitabu tukagundua Yesu alikuwa anajaribu kuwaelezea jinsi gani tabia ya baba inaweza ikawa na effect kwa mtoto.
Mm.
Akawa anajaribu kuambia kwamba ninyi baba yenu akiwa ni wa Ibilisi, basi mtafanya mambo ya Ibilisi, na baba yangu mimi ni Mungu, basi nafanya mambo ya kimungu.
Mm. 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 Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Kumbe tukagundua kwamba kuna effect kubwa sana ambayo mzazi anaweza akamsababishia mtoto kwa tabia yake yeye.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano, kuna baadhi ya tabia mamangu alikuwa anapenda kunitajia, ananiambia una tabia fulani kama baba yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wa baba mliopo katika kanisa hili au yeyote yule ambaye anajua ni mzazi, lazima ajaribu kushughulikia, na wamama pia, yani wazazi in short, wajaribu kushughulikia tabia zao ili zisilete madhara kwa watoto.
Mm. Na wamama. Na wamama sio baba. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwe makini sana pia sisi kama watoto kuomba Mungu atusaidie tusiwe na tabia za wazazi wetu ambazo hazifai.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Pointi ya mwisho nielezee pointi ya kuanzia mistari ya mwisho.
Mm.
Tumejifunza kwa habari ya makosa ambayo watu wengi wanayafanya kwa kumzungumzia mambo ambayo hawayajui na mambo ambayo hayawahusu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa hawamfahamu Yesu ni nani, lakini wakati anajaribu kujielezea, wakasema hatukusema kwamba wewe una pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wakasema kwamba hatukusema kwamba wewe ni Myahudi tena una pepo.
Mm.
Kwamba walikuwa wanajaribu kuelezea jinsi Yesu alivyo wakati hawana uhakika. Wanamwambia Yesu anajielezea kwao yeye ni nani, na wao wanasema kwamba wewe una pepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata sisi hii ni tabia ya Wakristo wengi.
Mm.
Mtu amfahamu ni nani, amemuona tu labda anaelezea habari za Mungu au hivi na hivi, anaanza kumdescribe, huyu sio mtumishi wa Mungu, huyu hafai kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwanza muone alivyo, muone alivyovaa, si hivi na hivi.
Mm. Mm. Mm.
Anawezekana kama amevaa vibaya, lakini mtumishi wa Mungu. Na Biblia inakataza kuzungumzia vibaya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuwe makini, kama jambo halikuhusu na ulijui usiliongelee.
Mm. Mm.
Amina, mbarikiwe.
Amen.
Na sisi ni Wanashilo, wale ambao wanaona kwamba wanataka kufa kiroho, kimbilia Shilo.
Mm. Mm. Asante. Asante. Mambo yako Shilo. Amen.
Amina. Basi kwa maneno ya Mungu ambayo tumeyasoma kutoka kwa Yohana ambayo ni kwamba anatusimulia sisi ili nasi tukayaishi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kitu cha kwanza, epuka sana injili ya kukubembeleza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona injili ambayo Yesu alikuwa anaihubiri ilikuwa imbembelezi mtu.
Mm.
Na pia nikana tunasema kwamba badili mtazamo, usibadili lengo.
Amen.
Yesu angekuwa hana Mungu, kwa maneno ya hawa Mafarisayo angebadili lengo mpaka anaitwa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa anajua lengo lake ni kwenda kwa Baba na kuvuta hizi roho ziende kwa Baba, hakubadilisha lengo.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Pia kitu kingine tukasema kwamba pia kujificha nako ni silaha ya ushindi katika safari yetu ya wokovu.
Mm. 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 Mm.
Ukisoma ile Yohana mstari ule wa mwisho kabisa, utaona Yesu alijificha, si kwamba ana Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Si kwamba hauna Mungu unapojificha kwa vita hiyo ambayo inakukabili.
Mm.
Pia hiyo ni mojawapo ya ushindi.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tumependa kujifunza zaidi kwa huyu mama. Kitu cha kwanza, Yesu analetewa hukumu ya watu wawili, lakini yuko mmoja.
Mm. Mm.
Bado hiyo hukumu inakuwa haijakaa sawa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kama kweli hao watu, huyu mtu amezini, yuko wapi huyu aliozini naye?
Mm. Mm.
Cha pili pia tukawa tunasema embu iache dhambi kabla hiyo dhambi haijaja kukudhalilisha.
Mm. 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 Asante.
Huenda huyu mama alikuwa anaambiwa habari hizi za kuzini, lakini kwa sababu ilikuwa ili aiache, lazima kwanza ikamdhalilishe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kingine, Yesu alipoletewa hizi habari hakuwa na haraka ya kujibu. Neno la Mungu linasema alikuwa anaandika katika nchi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kweli kuna habari unaweza ukaletewa unaijua, lakini Usio na haraka kuijibu.
Mm. Amen.
Omba kwanza.
Amen.
Mungu atubariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Na mimi naweza kuchangia katika yale mengi ambayo tumejifunza, hasa kile ambacho kimeugusa moyo wangu. Mimi eneo ambalo limegusa moyo wangu likanipa kutafakari katika mengi tumeongea kwenye kundi letu. Bwana Yesu alikuwa anazungumza na hao watu walikuwa ni wakuu wa dini, makuhani, wazee, maana yake walikuwa wanajua Torati, wanayo sheria, wanatembea nayo nyumbani. Na hiki ambacho alikuwa anasimama kumletea yule mwanamke au hukumu, si kwamba kilikuwa nje ya Torati. Maana yake Torati walikuwa wanaijua. Na mpaka wakasema sisi baba yetu ni Ibrahimu. Maana yake walikuwa wanajua wanaoshirika na Ibrahimu. Sasa Yesu anapokuja anawakataa kwamba ninyi si baba yenu sio Ibrahimu. Ni kweli mmesoma Torati, ni kweli mnaitenda Torati, na fahamu zenu zinajua kabisa Ibrahimu ni baba yenu, lakini Ibrahimu ana namna yake, sio namna mlionayo ninyi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaendelea mbele akasema mstari wa 24, kwa hiyo nawaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Na mstari wa 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda. Anasema mstari unaoendelea, anasema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, yeye husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo uongo. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Bwana asifiwe, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maneno haya yameugusa sana moyo wangu. Maneno haya yameniletea machozi katika moyo kwamba tuko, Yesu anasema ndani ya kundi lake, ndani ya watu wengi, ndani ya Wakristo wengi duniani ama tu hata hapa, kwamba kuna watu ambao anasema kwamba watu wa Mungu waamini wa Yesu ni dhahiri, lakini na wana wa Ibilisi nao ni dhahiri. Alipokuwa anawaambia watu wa kanisa, wazee wa makuhani, watu wa baraza na wote ambao walikuwa ni washika sheria na wanapambana kuitenda sheria, ya kwamba ninyi ni wa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu unayoyatenda ni ya baba yenu Ibilisi. Ibilisi yeye ni muongo, na tangu zamani yeye ni muongo na muuaji. Nikafikiria kwamba ndani yangu kwamba kama Bwana Yesu anawataja hao wanaoitwa watu wa kanisa, watu makuhani, ya kwamba ninyi ni wa Ibilisi kwa sababu muundo wenu wa maisha, tabia yenu, mwenendo wenu ni wa Ibilisi. Je, akiona tabia ya Ibilisi ndani yangu, mimi sio wa Ibilisi kweli? Kama shetani alikuwa ni muongo na muamini leo ni muongo, je, mimi sitakuwa mali ya Ibilisi? Kama shetani ni muuaji na mimi ni muuaji, mimi si mali ya Ibilisi? Kama shetani ni mbea na mimi ni mbea, mimi si mali ya Ibilisi kweli? Bwana asifiwe sana. Yesu ana watu wangapi? Narudi kwenye maisha yangu mwenyewe, nawe pia kwenye maisha yako. Yesu sasa na watu wangapi? Wangapi Yesu anaweza akasimama akasema hawa ni watu wangu? Kama niwaambie watu wa kanisa, ninyi ni watu wa Ibilisi, mnatenda tamaa za baba yenu ndizo mnazotenda. Na alipotazama akasema alikuwa ni muongo, lakini tuko wa Kristo tunakuwa ni waongo. Nijitolee mfano mwenyewe kwamba nakuwa ni muongo, nakuwa na kiburi, mimi mwenyewe nina hasira, mimi mwenyewe ni mchoyo, mimi mwenyewe ni mumbea, mimi mwenyewe ni muuaji, mimi na kila aina ya tabia ambazo ni za Ibilisi. Swali, je, Yesu akija kuchukua watu wake na mimi ni mtoto wa Mungu? Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Tunahitaji kutubu, tunahitaji kunyenyekea. Ni saa ya kunyenyekea. Yesu yuko karibu kurudi. Kama sio karibu kurudi Yesu, basi kuna kuitwa mtu. Kuna kuitwa mtu anaweza kaondoka duniani. Nifanye bidii niondoe sura ya Ibilisi ndani yangu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni atubariki.
Amen. Bwana.